Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa kamili. Tukianzia na taarifa ya tanzia ni kuwa watu watatu wamefariki baada ya kuzikwa kwenye maporomoko ya ardhi maeneo ya Kisii. Watatu hao waliotambulika kama wajenzi walikuwa kwenye mradi wa maji wa Kegati Jumaa jioni wakati mkasa ulipotokea.
Harakati za uokozi zikiendelea kwenye barabara ya Kegati Kisii, mkasa wa maporomoko ya ardhi hapa kwenye mradi wa maji ukisababisha vifo vya watu watatu Ijumaa jioni.
Kuna maji inawekwa kutoka mji wa Keumbu kuelekea mji wa Kisii Town, na ambapo wao walikuwa wanaweka pipes ya kuteremsha maji ingie mji wetu wa Kisii Town, lakini kwa bahati mbaya walipokuwa wanafanya hiyo kazi waliweza kufunikwa na udongo wakiendelea na kazi yao.
Walioshuhudia wanasema watatu hao ni miongoni mwa kikosi cha wajenzi eneo la Borabacho, karibu kilomita 2 kutoka mjini Kisii, waliokuwa kwenye mtaro uliochimbwa mita 3 chini ya ardhi kabla ya mkasa kutokea. Kwa mujibu wa polisi, taarifa kamili kuhusu walioathirika zingepatikana tu kutoka kwa mwanakandarasi wa Kichina anayesimamia mradi huo unaogharimu shilingi bilioni 6.2. Miili ya marehemu ipo kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kisii. Mark Namaswa, KTN News.
Na mwanafunzi wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Jomo Kenyatta wameitaka serikali kuwaweka maafisa wa polisi katika vyuo vikuu ili kuimarisha usalama kwa wanafunzi. Wanafunzi hao wa tawi la Eldoret wamesema kuwa wenzao wamekuwa wakiuawa kutokana na ukosefu wa usalama.
Our learning institutions, especially our students, are becoming a target. And we are here to suggest and to condemn this act that comrades' lives matter. Comrades' lives are important.
One of the students from main campus was stabbed, and we are here to ask the government if they can at least help us. Due to the insecurity cases, we have lost most of our students. Yeah, if our government could deploy to security agents in the campuses so that the cases of insecurities goes down.
We are very sad with that information. So we want to urge the security personnel. We have to work on it. It is very sad when we find our colleagues being murdered every now and then. We found out that he got stabbed yesterday, and that was not the best information. We want to urge the security to be very vigilant and to take the action firm. We don't want our life to be endangered. Our staff and our comrades, all of them, are getting more scared when things are not going on well.
Naam, naibu rais William Ruto amependekeza kuwa katika siku zijazo itakuwa muhimu nyadhifa zaidi kubuniwa na upinzani kutambuliwa rasmi katika uongozi wa nchi. Akizungumza huko London, Ruto amesema kuwa mfumo uliopo kwa sasa, anayekuwa wa pili katika uchaguzi mkuu hapati nafasi yoyote.
My suggestions are as follows. First, the national government should be reconfigured to comprise the national executive headed by the president and the official opposition headed by the leader of the party or coalition of parties whose presidential candidate wins the second highest votes. That is good for accountability. And secondly, it removes or mitigates the winner-take-all perception. The leader of the party which becomes second becomes the leader of the opposition, and with his or her running mate automatically becomes members of parliament and assume the leadership of official opposition. This formula should apply at the county level as well. I further propose that with the leader of opposition taking leadership of the opposition in parliament, the deputy president should then take over the leadership of government business in parliament. This should be replicated at the county level by deputy governors. The Senate, we must make a decision to make the Senate the upper house. Thirdly, cabinet secretaries should be ex-officio members of parliament and must attend sittings of parliament at least once a week.
And whenever required to answer questions on the floor of the House. This will remove the perception that there is a disconnect between the executive and the legislature. I, however, maintain that members of cabinet should not be elected members of parliament. Fourthly, we must resolve once and for all the mechanism for the attainment of the two-third gender rule. We must apply ourselves to it, we must deal with it, and we must overcome it.
Naam, kwingineko ni kuwa gari la polisi wa utawala limepatikana likibeba changarawe katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui. Dereva wa gari hilo ametiwa mbaroni na maafisa wa kaunti ya Mwingi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Mwingi. Kaunti hiyo iliweza kupiga marufuku uchomaji wa makaa na ukusanyaji wa changarawe tangu mwaka jana. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na taarifa hiyo.
Gari hili la kituo cha polisi wa utawala cha Kanyonyo lilinaswa na maafisa wa kaunti ya Kitui lilipokuwa likibeba changarawe kutoka kwa mto wa Tia eneo la Mwingi, na dereva wa gari hilo kupelekwa katika kituo cha polisi cha Mwingi. Kulingana na waziri wa mazingira katika kaunti ya Kitui John Makau, si mara ya kwanza kupokea ripoti ya kutumiwa kwa magari ya polisi kubeba changarawe kuwafikia, japo hawakuwa wamefaulu kuyanasa. Mara nyingi magari ya serikali hayakaguliwi katika vizuizi vya barabarani, hali iliyofanya magari hayo kutumiwa kubeba bidhaa haramu nchini.
Load na ilikuwa imetoa number plate. Nilimuuliza akaniambia amekuwa akibeba hiyo mchanga for miezi 4 na hajawahi niona na hanijui. Ilinibidi nilipigia our minister simu Kitui.
Mwaka uliopita gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu alipiga marufuku ukusanyaji changarawe na uchomaji wa makaa kwa minajili ya kuhifadhi mazingira katika kaunti hiyo. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News.
Na mzozo baina ya baadhi ya wanachama wa bodi ya chama cha wafanyikazi wa bandari ya Mombasa Dock Workers Union DW na katibu wa chama hicho Simon Sang unaendelea kutokota huku wanachama hao wakihisi kuhujumiwa na utendakazi wa Sang. Mzozo huo unafuatia hatua ya mwenyekiti wa chama hicho Mohamed Sheria kujitenga na madai yanayoibuliwa na mabaharia kwamba chama hicho kimekuwa kikiingilia kati haswa kunapotokea zabuni zinazowalenga mabaharia hao kwa malengo binafsi. Sheria amesema kwamba kulingana na utafiti uliofanywa na chama hicho, Sang amekuwa akiutumia wadhifa alionao kuwakandamiza si mabaharia tu bali hata wanachama wa bodi hiyo bila kujali maslahi yao. Kwa upande wake, Sang ametaja malalamiko ya mabaharia kuchochewa na baadhi ya wanachama wa bodi hiyo ambao wanatumia mgogoro baina ya chama cha mabaharia na muungano wa mabaharia kufuatia vyeo vya ufanyikazi wa uchumi wa rasilimali za bahari, Blue Economy.
Dock Workers Union kila mara hivi vyama kwa ajili ni vidogo, havina uwezo wa kifedha. Dock Workers Union huwa inataka kuvimeza ama kuvipa ajenda ama kutaka kuvilekeza. Sheria ya vyama inasema hivi, vyama vyote vina haki ya kujiamulia masuala yake bila kuingiliwa na chama kingine chochote.
Tumeelezwa kwamba kumekuwa na matatizo katika chama cha mabaharia, lakini katika utafiti wetu ambao tumefanya tumepata kwamba kuna mgeni ambaye ameingilia masuala ya seafarers. Kwa bahati mbaya, huyu mgeni anatoka kwa nyumba yangu ambaye ni katibu wangu. Yeye ndio ameingia huko na anawavuruga mabaharia.
So this guy is going round purporting to be defending members. They cannot tell the members even one issue which they have pushed on their own successfully. They are just going round with propaganda, and it's simply because there are guys who are eyeing the position in 2022, one of them being one of the trustees of the pension who are actually cheating them that it is possible for him to get entry into the Dock Workers Union. But I can assure you, my performance in Dock Workers Union, I have created a big shoe which nobody else can occupy so easily.